Mtazamaji wa TBC1, bado tupo 88 2024 hapa Dodoma, kumekucha wanasema hivyo. Taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kilimo ama kusapoti masuala hayo ya kilimo, lakini mifugo na uvuvi vile vile. Ndio maana taasisi za kifedha zipo vile vile. Sasa kwenye taasisi za kifedha wapo wanaosimamia fedha hizo. Bila shaka umeshasikia masuala ya benki kufilisika na nini. Sasa Bodi ya Bima ya Amana ndio ina dhamana kubwa zaidi katika sehemu hiyo hapo. Tutapata maelezo hayo kwa undani zaidi na banda lao hapa 88. Leo yupo mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana Bwana Isaac Kiuhili.
Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya serikali. Imeundwa mwaka 1991, lakini shughuli zake ilianza rasmi mwaka 1994, na jukumu lake kubwa katika kuundwa ni kulinda amana za wateja katika benki na taasisi za fedha. Tunalinda vipi? Kwa kulipa fidia pale ambapo benki au taasisi ya fedha inafilisika au inafungwa na Benki Kuu ya Tanzania. Na hili ni muhimu sana kwa sababu inaongeza imani ya wananchi kwenye mfumo wa benki, lakini pia inaimarisha uthabiti wa sekta ya fedha kwa sababu watu wanakuwa na uhakika kwamba hakutakuwa na tatizo lolote. Benki ikitetereka, wananchi hawatakiwi kuhangaika, wanajua kwamba pesa zao ziko salama. Kwa hiyo hakutakuwa na taharuki ya kukimbilia kwenye benki nyingine. Kwa mfano kama wewe ni mteja wa benki A, benki yako imepata changamoto, wateja wa benki B hawana sababu ya kufikiria kwamba labda na benki yetu nayo ina matatizo waende kule. Kwa hiyo kunakuwa na utulivu katika sekta ya fedha. Hilo ni jambo muhimu sana katika kuanzishwa kwa taasisi. Huo ndio mchango wetu mkubwa.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa huwa mnafuatilia taasisi hizo za kifedha labda kuelekea kwenye kufilisika ili wasifilisike?
Naam, tunafuatilia tukifanya kazi kwa karibu sana Benki Kuu ya Tanzania ambaye ni mdhibiti wa sekta ya benki nchini. Kwa hiyo tunapata taarifa, tunaenda kwenye ukaguzi wa haya mabenki, lakini pia tunapata taarifa kuhusu utendaji wao kwa ujumla. Kwa tunajua kwamba benki hii mwelekeo wake upoje kiutendaji pamoja na labda ukwasi, mtaji, lakini tukumbuke kwamba mamlaka ya mwisho ya kutoa maamuzi kwamba benki hii ifilisike au la, ifungwe au la, iko kwa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa Benki Kuu akijiridhisha kwamba hii benki ina changamoto fulani inabidi ifungwe, watafanya maamuzi hayo, kisha wataileta kwetu kwa ajili ya mchakato wa kulipa fidia, lakini pia kwa ajili ya kufilisi ile benki.
Sawa sawa. Sasa bila mwananchi wa kawaida anasema mimi nafanya biashara na taasisi hii ya kifedha, benki fulani, naweka fedha zangu hapo na nini, lakini bahati mbaya imefilisika. Alafu sasa nyinyi mnaingilia kati hapo. Nguvu yenu ikoje? Mfuko wenu ukoje? Kwamba muda wowote, saa yoyote mtu anapata kilicho chake ambapo pakitokea kwenye mushkeli kwenye taasisi hiyo ya kifedha?
Ya, naam, sisi hii benki, taasisi yetu ilivyoanzishwa ni kwamba kwanza kuna taasisi, lakini pia kuna mfuko ambao ndio unaotumika katika kulipa fidia kwa hawa wateja ambao benki yao imekuwa imefilisika. Tukumbuke kwamba mfuko wetu ni mkubwa sana, una fedha za kutosha. Wakati inaanzishwa kulikuwa na mtaji wa bilioni 1.5 ambazo zilitolewa na serikali, lakini mpaka kufikia tarehe 30 Juni mwaka huu mfuko umeongezeka mpaka kufikia kiasi cha trilioni 1.23. Kwa ni pesa ya kutosha kabisa. Na labda niongeze kwamba katika utaratibu wa kutoa fidia kuna kiwango maalum kimewekwa kisheria kwamba tunatoa fidia kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 7.5. Hii ina maana kwamba kama una akiba tuseme ya milioni 6 au milioni 6.5, wakati hapa unalipa zote.
Hapo unapata faida zaidi kwako kwa sababu ni mara moja.
Kwa hiyo ukomo wetu milioni 7.5. Lakini mtu atajiuliza kwamba sasa kama na milioni 10, 20 inakuwaje? Ni kwamba tunakulipa kwanza hizi, halafu mchakato unafuatia tunaingia kwenye ufilisi. Tunaingia kwenye ufilisi kwa maana ya tunafuatilia madeni, kwa sababu benki unajua inakopesha. Kwa hiyo tunafuatilia wale waliokopa katika ile benki, tunauza mali za ile benki, pesa inayopatikana tunawalipa wale ambao walikuwa wanadai zaidi ya milioni 7.5. Na wananchi wangependa kujua ni kwamba bima ya amana inabidi utofautisha na bima nyingine. Bima nyingine mteja anatakiwa ajaze fomu, anaingia mkataba na kampuni ya bima, analipia premium. Lakini utaratibu huu serikali inakulipa bila kulipa chochote, inakurudishia pesa yako, wewe hutakiwi kulipa premium yoyote. Ndio utaratibu ulivyo. Na tukumbuke kwamba hicho kiwango cha milioni 7.5 inaonekana ni kiasi kidogo sana, lakini kwa kweli ni kikubwa sana.
Utafiti tuliofanya ni kwamba kwa wale ambao wameweka amana zao kwenye mabenki tunaweza kuwalipa asilimia 99.24. Kwa hiyo milioni 7 na milioni 7.5. Kwa ina maana ukiona wateja 100 kwenye benki iliyofilisika, asilimia 99 ya wateja tunawalipa kwa asilimia 100. Na wananchi wangependa kujua ni kwamba bima ya amana inabidi utofautisha na bima nyingine. Bima nyingine mteja anatakiwa ajaze fomu, anaingia mkataba na kampuni ya bima, analipia premium. Lakini utaratibu huu serikali inakulipa bila kulipa chochote, inakurudishia pesa yako, wewe hutakiwi kulipa premium yoyote. Ndio utaratibu ulivyo. Na tukumbuke kwamba hicho kiwango cha milioni 7.5 inaonekana ni kiasi kidogo sana, lakini kwa kweli ni kikubwa sana. Utafiti tuliofanya ni kwamba kwa wale ambao wameweka amana zao kwenye mabenki tunaweza kuwalipa asilimia 99.24. Kwa hiyo milioni 7 na milioni 7.5. Kwa ina maana ukiona wateja 100 kwenye benki iliyofilisika, asilimia 99 ya wateja tunawalipa kwa asilimia 100.
Asante sana mkuu.
Karibu sana.
Sawa sawa. Mtanzania, fedha yako unalindwa, usio na mashaka kabisa. Muhimu ni kutembelea taasisi ya fedha mara kwa mara kuhuisha taarifa zako, ili endapo mambo yakiwa mushkil, basi hawa bodi ya amana wanachukua tu faili pale, wanaingiza mzigo pale milioni 7, unatulizwa kwanza, alafu baadaye mchakato unaendelea, fedha zako zinarudi. Lakini sio kwamba ni ya benki zifilisike, hapana. Ndio maana wanasimamia, endapo kama pana mushkeli, wanairudisha taasisi ya fedha kwenye hali ya uchumi mzuri, ili shughuli hizo ziendelee. Sera ya fedha ndio inavyotaka kila mtu aipate fedha ambayo inazunguka hapo. Mimi ni Halid Gangana na hii ni TBC 88 2024. Shukrani sana mkuu.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.